Waahmadiyya wa sehemu gani ya Tanzania walipigwa na kuteswa sana mpaka walazimika kuishi porini wakiacha nyumba zao?
Waahmadiyya wa kitongoji cha Lindi walipigwa na kuteswa sana kiasi kwamba walilazimika kuishi porini. Walijenga kijiji kipya. Hazrat Khalifatul Masih wa pili alikubali kukiita Kadiani.
Lini Hazrat Khalifatul Masih wa nne alizuru Tanzania?
Tarehe 8 hadi tarehe 15 Septemba 1988.
Tarehe 12 Septemba 1988 Hazrat Khalifatul Masih wa nne alifanya shughuli gani mjini Morogoro?
Alifungua zahanati ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya na aliweka jiwe la msingi ya hospitali ya kwanza ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, na usiku alijibu maswali ya Ahmadiyya katika msikiti wa Morogoro.
Tarehe 12 Septemba 1988 Hazrat Khalifatul Masih wa nne alifanya shughuli gani mjini Dodoma?
Alifungua msikiti wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya mjini Dodoma na alikutana na waziri wa Tanzania ofisini mwake.
Tarehe 9 Septemba 1988 Hazrat Khalifatul Masih wa nne alitoa hotuba katika chuo gani cha Tanzania?
Katika chuo cha Dar es Salaam.
Katika ziara ya Tanzania, Huzuru alitoa nasaha zipi tatu?
Moja, simamisheni sala. Mbili, kila Muhamadia angalau apate baiati moja kwa mwaka. Tatu, jiepusheni na mila mbaya.
Lini Hazrat Khalifatul Masih wa tano alizuru Tanzania?
Tarehe 8 Mei 2005 hadi tarehe 17 Mei 2005.
Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayadahullah bin Nasir Azizi alizuru matawi yapi ya Tanzania?
Alizuru Dar es Salaam, Morogoro, Mtwara na Dodoma.
Nani alikuwa mwenyekiti wa Jalsa Salana Tanzania iliyofanyika tarehe 9 hadi tarehe 11 Mei 2005?
Hazrat Khalifatul Masih wa tano alikuwa mwenyekiti.
Hazrat Khalifatul Masih Khamisi Ayadahullah bin Nasir Azizi alitembelea wapi mnamo tarehe 12 hadi 13 Mei 2005?
Mtwara.
Mnamo tarehe 15 Mei 2005 Hazrat Khalifatul Masih Khamisi Ayadahullah bin Nasir Azizi alifanya shughuli gani?
Mnamo tarehe 15 Mei 2005 Hazrat Khalifatul Masih wa tano alifungua msikiti wa Chalinze huko Dodoma.
Mnamo mwaka 1963 Hazrat Chaudhry Muhammad Zafrullah Khan alizuru Tanzania. Alitembelea miji ipi?
Dar es Salaam na Tabora.
Lini Mheshimiwa Daktari Abdus Salam, mshindi wa zawadi ya Nobel, alizuru Tanzania?
Machi 1984.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.